Morning. Good morning, guys. Good morning, my people. Good morning, my people. How you doing? How are you doing, guys? Muko aje? Mko aje? Wambea mko aje? Net sasa. Nimekumiss Net. Uko aje Net? Irene Mbea sasa. Good morning, Victoria. Good morning, Irene. Long time, mama. Net, I know. Yeah, Net juu. Hata sikuwa na video ya kuupload. Plus ni net inanisumbua. Si unajua sina net. Sema kukumiss. Oh no. Linet, hi. Maureen anasema good morning. Good morning, my people. Team Positivity. Eh? Kujeni hapa, nataka tu recap umbea. Ni recap na nyinyi muende huko muoche haraka haraka. Kujeni hapa guys. Na niko jikoni so mtaniruhusu. Net, I missed you so much. I don't have wifi baba dada. Agnes sasa. Benta nimekumiss on vile comment section yangu iko na shida so sionangi comments zenu. Nimewamiss man, mko aje? Kujeni mniambie kitu mna feel vile mnafikiria. Just a minute guys, I bring something. Sijui nikichange camera itaonyeshana wapi. Just a minute, I bring something. Just a minute. Yeah, just a minute guys. Si ni kumoto. Agnes, good morning to Agnes. Yeah, net. Ni wifi. Ni wifi net. In fact, acha nikalishe hii simu hivi. Ndio. Delan, hi. Hi guys. Mko aje guy, nimewamiss. No, you know my fans have been asking me Vicky tuna comment hazitoki. Guys, I wanted to ndio maana nimewaita hapa mkuje kuongea live. And you people, you are here. Nawapenda sana. Lea sasa. Thank you so much guys. Ama nirudishe tu hivi. Mnione. Si mnajua mimi niko kwa kazi. Neta anasema ama hii niweka hapa hivi. Neta anasema niko fiti hapa. Oh, that's nice Net. Nimekumiss sana. I promise. Lea anasema morning Vicky, morning to Lea. How are you doing? How are you doing? Mambo dada, poa sana Mary, mko aje? Thank you so much guys. How many have rewatched Umbea? Part gani ilikubamba kwa Umbea? Hebu niandikieni hapa. Part gani leo tuna recap tu Umbea. Leo tuna recap Umbea so that mwenye haja watch akimbie huko watch. Poa sana Mary. Poa sana Mary. Nangoja mniandikie hapo part gani iliwabamba kwa Umbea. Ndio na mimi niwaambie part ilinibamba. Nani huyo hajari watch? Hujari watch Umbea kwa nini? And guys, by the way, thank you so much for the love. Nyi wase, nyinyi wase wa nguvu na wananga vile mnaniteteanga man. I love you so much. Yeah. Na mimi si Msudanese, mimi ni Mkenya. Si ndio, it's good to make that one clear. Mimi ni Mluya guys. Mimi ni Mluya. Okay? Ni vile tu my mom raised me well. Pati ya bahati. Yeah. Story ya kudate pasi. Haki baby. Nyinyi hamkuona hii advice baby alipea Hanapenda. Guys, do you know, by the way, I just wanted to stick there. Hii advice. Guys, and make sure umelike hii live.
Make sure you like this live, guys, and make sure you share. Ambieni watu Vicky ako live wakuje. Ambieni watu Vicky ako live wakuje. Wakuje. Eh, hiyo nini ya kudate pasi. Baby atatufanya maneno. Lilian, hi. Guys, double tap the screen. Yeah, guys, make sure you like that this live. Make sure you like this live. And make sure you call me your friend. Mwambieni mkuje mniulize kitu yote umesikianga kuniuliza, ask me. Team Baby, you know I can thank you enough. Since day one, you have been very genuine to me. And that's why I pledged my loyalty. Si ndio? Mi na siwezi waangusha, si mnajua? Eh. Nyinyi wa amazing man, nyinyi wa amazing. Nyinyi wa amazing kabisa. People like Lilian, Lilian defends me everywhere. Thank you so much, sis. I don't take that for granted. I'm super grateful. I'm super grateful. I'm super grateful. Thank you so much, guys. The advice was top notch. Yes, Lilian. Do you know that is the truth, by the way, that most people cannot tell Hannah. And I pray that watu hawata twist anaipokee vibaya. I pray that watu hawata twist. Unajua TikTokers wengine wako na tabia mbaya, unaweza pata mtu ametwist hiyo part. By the way, let me tell you, that was my highlight for Umbea yesterday. Because sijawahi ona mtu anaambia Hannah ukweli. That is the guys. Kwanza kwa girl child. Man, that is the truth. That is the truth. And I love the fact that Baby even decided to advise her that sisterhood. Like that is sisterhood, man. That is sisterhood. Si ndio? Mtu akukwambia ukweli, hii mtandao huwezi pata. Watu wanataka tu upotee ndio wafurahie. Watu wanataka uanguke ndio wafurahie, by the way. That is how online operates. When you are not happy, but wakiona una fail, they literally celebrate. So I love the fact that Baby decided to talk to Hannah. That was the highlight of my Umbea, by the way. I've been rewatching Umbea kwanza hiyo part. I just love it. You know, when somebody just tells you the truth. Si ndio? Monica, hi sis, I've missed you. Thank you so much for coming. I am fine, guys. I am fine. I am fine. And thank you so much, guys, for everything. I don't take it for granted. Tuna recap umbea hapa polepole. And mimi nimesema mtu niambie place ilikubamba. Wengine amesema ile place kudate pasi, ile place ya Bahati. I know ako ka clip ka Bahati kenye kalikuwa kanaenda viral. So tuna recap. Guys, tukirecap after hii live na unakimbia huko unaenda kuwatch. Okay? Unaenda kuwatch. Unaenda kuwatch. Bonchu. Bonchu Videlesia Bonchu. Monica, thank you so much from day one. You've been my fan since day one. Thank you so much, sis. Monica, unakwanga huko Gulf? Ama unakwanga 254? Nati Chove, how are you? Niliona you are scheduled premiere. By there, I usually pass by net. I usually pass by to show the solidarity. Thank you so much, guys. By the way, guys, let me tell you. A recap ya umbea mimi nilipenda hiyo part ya Hannah Benta sana sana. Like that was like that is sisterhood. Unajua kwa hii mtandao kupata mtu anakuambia ukweli. Anakuambia hapa unapotea. Si rahisi. And I love Baby for that, by the way. Mi napenda Baby the fact that huwa afurahi mtu akipotea ama mtu akianguka. I truly love that girl with everything that I have. I love that girl. I love that girl. And I love her maturity. I love that girl so much. I love that girl so much. I love seeing you live, dear, and your content always very positive. Receive your flowers, Mama. Thank you so much, Lilian. Thank you so much. Leah, hi. Thank you so much, Lilian. And you've been defending me since day one. I don't take it for granted. I am grateful and I am super humbled. Thank you so much, sis. Yeah. Si mnaona mimi ni Mkenya? Mnaona mimi ni Mkenya? Mimi ni Mkenya. Sawa, tuachie hapo. So guys, this is what I was saying.
Online unaweza kuwa na numbers. And it's right to be advised that once you get numbers online, you can convert those numbers into a brand. That is, unajua kwa nini nimeamua ni stick na hiyo advice yenye Baby alipea na Benda? Because I know some TikTokers love trimming such a clips, zikienda huko TikTok zinafika in a bad way. But that advice was on top notch. You can convert your numbers to make your brand. Ndio? To make your brand. Na unafanya kitu constructive. So you have numbers, brands will just see you. That was a very nice advice from Baby to Anabenda. And I pray that Hannah will take that advice. But najua Hannah atachukua hii advice vizuri sana. In a very positive way. Nani huyu anakuja? Mkiona amebadilisha kamera mnajua mtu anakuja. Mnangoja huyo mtu aende alafu turudishe. Sawa? Mkiona nimerudisha kamera mnajua mtu amekuja. Tunangoja anaenda alafu tunarudisha kamera. Stella, hi. Hata mimi pia Baby alimshauri vizuri kabisa mama. Yeah, Mary. Hey, ukiwa na unaitumia vizuri. Unaitumia vizuri mama. Because numbers comes and go. It depends on you, you know, how you decide to use those numbers. Hiyo ndio ina maana. How you use those numbers. That's all that matters. Hakuna kitu ingine by the way. And I love the fact that Baby said that truth. Cheni tubadilishe huyu Mwarabu apite, amekazana tu kupita hapa saa hii asubuhi. Yeah, thank you so much guys for coming. Nilikuwa nimewamiss. Kasema ah, acha niweke live tu na nyinyi hapa 1 hour. Alafu niondoke. Niende niwatafutie video. Sawa guys. Me. Baba Manal Abud.
أردن.
Raft Abud.
أردن.
Jordan.
Jordan.
Eyo. Henry, hi. Henry, thank you so much for popping in. So guys, mmesikia. You can use your numbers. Use your numbers, guys. Kwanza TikTokers, use your numbers. Kuna TikTokers wenye they have built their brands from TikTok. Somebody like Baba Talisha. You can just choose to use your numbers literally. You can just choose to use. Ebu nikuone, kwani mmenimiss? Kwani mmenimiss? Siku hizi mimi ni Msudan, hata mimi si Mkenya, Henry. Viki wa Kenya ni mwingine. Mwenye unaona kwa screen yako ni wa Sudan. Thank you so much. Thank you. Yeah, it has been a minute. Ni vile jana siku record video. Na unajua niko na jeshi nisipo record. Ananiandamanga hadi DM. Sema Viki leo huja upload video. Viki leo huja upload video. So yeah, I must show up for them. Nataka kuweka hii simu hivi juu. Lilian anasema that's how girl child should be, not just hating on each other. Baby, I good should stick around with you. Leo unapika nini? Hata spiki. Bado nafanya usafi. Nilitoka kwa hii jikoni jana kama nimeosha vyombo. Nimeamka kuna kaa kama sijawahi osha hii nyumba. Hata Waarabu wana mambo jamani. Waarabu wana mambo. Wana mambo. Let me stick it there. Yeah. So girls, we can support one another, not necessarily fighting each other every day, not necessarily hating each other, calling each other names. It's not right. It is not right, guys. It is not right. Najaribu Nitaweka hii simu na inanisumbua tu. Remember three watching, we've come from far. We've come from far. What can we say rather? It's God's grace. This is purely God's grace. So that means sina mahali pa kuwekelea simu. Yeah, we've come from far. Hiyo ndio ugaibu. Yeah, no. Yaani nilitoka jikoni nimeosha kila mahali na nililala saa 8. Vile jikoni yote imechafuka siwezi eleza. Surely Waarabu, surely. Surely Waarabu. But we don't complain again. Ni kazi ndio ilituleta, si ndio? Sasa tu complain, tuna complain tu kidogo, halafu tunaendelea. Sasa tutafanya aje? So guys, I was telling you something. Now nimeset kamera yangu, nataka ikae hivyo, not unless mtu akuje. So I was telling you something, guys. Kwanza sana sana ladies kwa hii online space. Ladies kwa hii online space. Hebu tukuone sisi. Mi ndio huyu, hujaniona? Mi ndio huyu, mi ni kikubwa. Mi ndio huyu, nione. Mi ndio huyu. Na dera zangu za kazi. Si ni masaa ya kazi jamani, si ndio? Mi ndio huyu. Thank you. Yeah, mi ndio huyo. So nimefanya hivi juu wanapita pita hapo. Unajua mtu akionekana kwa kamera inakuanga shida. I don't know whether I can live stream 1 hour these days. I'm lazy these days. Mimi I think it's almost 3 months sijafanya live. Pia kama ningekuwa na video singefanya live, but yeah. So sometimes. So ladies, let me talk to you. Kwa hii mtandao nyingi hamsikiangi maneno. We can decide to support one another without insults, without hatred, without looking down upon each others, or without discriminating each other. Honestly, yesterday I was just watching Umbea as I laugh. Nani tena anakuja? Sure. As I laugh. Inti sai beta rahim. Inti mafi dawam. Wala inti raji sura sura. Yeah. Safi sana. Kumbe uko na afya. Yeah, niko na afya. I thank God for the health. Asante. Yeah, so guys, ladies kwanza. Mnaona like we can do whatever we want to do. You see? But again in a very positive way, you know? You can do whatever you think like you want to do. But again, you must ensure that you are doing it in a very professional way. Mimi umbea jana ilinibamba sana. Kuona mtu kama Baby akipea Anabenda advice. Anabenda ni kama sister yake. And that was the highlight of that umbea. That is what we call sisterhood. That you can correct me, you can talk to me, or rather you can speak to me without necessarily insulting me, without necessarily calling me names. That is what we call sisterhood, right? Yeah. So I think we must learn something. And that's why I keep telling you guys, sana sana ladies, kwa mtandao, you have something that you must learn from them on Facebook. This girl is super intelligent. Unaona, imagine ilikuwa kwa umbea, but she chose this sister of mine Anabenda. Hatumchapi, let me just speak to her. And I love how that clip is trending on TikTok. And I love how people that clip in a very positive way. That is sisterhood. Kujengana, kutiana moyo. Unaona, bila kuitana majina. And the main reason as why I'm insisting that is that sisi wamama ndio tunaletanga shida kwa mtandao.
That is the truth. Take it to the nearest bank. Winnie, hi. Alafu wewe unatoka nchi gani? Natoka Kenya. Kwetu ni Kenya. You see guys, we can do it in a very positive way. You can talk to me. That's why I keep telling people, you can talk to me without necessarily calling me names. That is sisterhood. Mtu akifanya kitu mzuri unampea flowers zake. Mtu akifanya kitu mbaya unamkataza. Unajua? But again, as unamkataza, you do it in a very mature way. I love that advice from Baby to Hannah Benda. I love that. And I know Hannah Benda is a good girl. She will take that advice. She's a good girl. Hannah Benda is a very good girl. So guys, that is how Baby operates. Imagine kuamua tu hapana. Yes, hii ni kipindi ya umbea, but sichambi huyu dada yangu. Let me talk to her. Let me advise her. Yes, that Hannah Benda part is really trending. Kwanza nimeiona imepostiwa kwa FB page ingine. Ndio nikajua, oh, kumbe ina trend. And people are reacting so well. People are like, "Aki baby, this is sister advice." Eh? Hivyo ndio inafaa tukue, si ndio Lilian? Viki akikukosea unamwambia tu Viki. Ama Viki akifanya kitu mbaya unamwambia tu Viki, hii kitu umefanya si poa. Na wewe Lilian ukifanya kitu mbaya nakwambia tu Lilian, hii kitu umefanya si poa. Unajua mtu kufanya kitu mbaya kuna vile utaniambia, hata mimi nijiite kamkutano nijiambie, by the way Viki, by the way Viki umebant, si ndio? By the way Viki umechoma, si ndio? Na imagine hiyo time umeniambia tu kwa uzuri, bila matusi, bila kisirani, bila bla bla bla. Ladies, we must keep learning. We must keep learning. Kama hujawatch umbea huwezi shikanisha nini tunasema. Lazima uende urudie kuwatch umbea. Utashikanisha kenye nasema. Yeah, and the comments are very positive. Yeah, because that is how women should operate. Lilian, you should be free to tell me if I'm doing something wrong. And I must be willing to listen to you. Imagine, that was very powerful. For so long, Hannah Benda hajawahi pata mtu wa kumwambia ukweli. Let me tell you the truth. She needed that advice. And that advice, by the way, came on the right time. Mi napenda vile hata TikTok masters wamerepost hiyo page na iko na very positive comments. It means hata saa hii dunia inabadilika. Watu wanataka tuseme nikikosa unaniambia tu. That is maturity. And ladies, that is how we should be. Learn something. You can tell something. Ubaya wetu, ukitaka kuambia mtu kitu, tunataka tushout ndio tusikike, sijui tushout ndio tuonekane. No, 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 no. It doesn't have to be like that. You can talk to me without shouting, without mambo mingi. You can just talk to me. Yeah, guys, keep watching Umbea. Ni moto kama pasi. Mimi nilikuwa naambia tu leo siku record video kwa sababu jana nilikuwa na kahoma kamacho. Unaona hii homa inakujanga, unafikiria macho yako imemwagwa mchanga. So nikahoma kalikuwa kamenisukuma, I couldn't even record. So that's why. Na imagine saa 3, saa 4:30 watu walikuwa wameanza kuniuliza, "Viki, sioni kama umeschedule premiere." So I was like, let me come and talk to my people. Thank you so much, Team Lilian. Ah, nyinyi na nyinyi wale wasee. Nyinyi wale mnasemanga Viki anasemanga tu kweli. By the way, do you know mimi? Guys, do you know mimi? I just love saying the truth. Kwani wewe unataka kuitwa na majina gani? Mama, kaka, bibi, dem ama wife? Sinaitwa Victoria. The rest is just titles, but my name is Victoria. Noor, my name is Victoria. Si ndio? So ladies, we should learn. Talk to people nicely. Ukiwa kwa social platform, nimeona saa hii FB imeanza kulipa watu. Just be consistent. TikTok pia inalipa. Unaweza kuwa unafanya kazi huko safi. TikTok imebuild brands kama Baba Talisha. Baba Talisha is a product of TikTok.
And see the companies that he's working with. That means you can change your mindset, you can change how you operate here online. Brands will just see you. Oh, that was a very nice advice, baby. Yohana Benda, that was a sisterly advice. I loved it. I loved it, kabisa. Use your platform well. Mambo Viki, Sky Family poa sana. Sky Family tuna hapa tuna recap tu UMBEA pole pole. My dear Sky Family, thank you for always supporting me. Thank you so, so, so much. Thank you so much. Canada looked live. I love my people from Canada. Wacha nibadilishe hii kamera. Si nyinyi wote mnajua Viki ako kazi. Mnione nikitangaza habari. Mnione nikitangaza habari. How is Canada sisi? Mnione tu nikitangaza habari, si ndio? Mimi ndiye yako. Ndio nimeingia sasa. Mnajua hiyo trending ya Njugush. Ndio nimeingia sasa. Ah, guys, and then mriwatch UMBEA mtapenda. Mtapenda. Mimi nilipenda hiyo part sana. Okay, ladies, you get me? Tuko poa. Thank you so much, Sky Family from Canada. Asanteni sana. Mi naosha tu hapa vyombo nikiwaambia mambo tulimiss kwa UMBEA. Thank you so much, guys. I truly appreciate. Kuna mtu ameniambia hebu nione. Guys, I do my videos every day. Nice, nice guys, nice. So mmesikia? Use your platforms well. Then hapo online ukitaka kusurvive, be positive. Hapo online ukitaka kusurvive. Na unajua watu wanachanganya positivity. Ukiambia watu ukweli wanasema, ah, we si mtu wa positivity. Guys, positivity is simply the truth. Like you just say the truth. Okay? You just say the truth. So long as you are aware or you are sure of what you are saying. Just say the truth. That is it. You see, the truth, even the Bible says truth will set you free. You just say the truth. Kitu ingine, stay on your line, on your lane. Online usiwahi anza battle. It is never easy when you start to battle watu ufala ufala hapa na pale. It is not making any sense. Unaona? It is not making any sense. Juu ukianza battle online, you must be sure that you will fight it until the end. That is how online operates. You see? Yaani najaribu kuwapea tactics. Juu mimi najua fans wangu wengi sana wako TikTok, ni wale watu wanapenda TikTok, wanapenda kucreate content TikTok. So hapa mimi nawapea tu tips. Okay? Juu mimi najua fans wangu wengi sana, wengi wako TikTok. So mimi nawapea tu tips. Online usikuwe mtu wa kwanza anza fights. Two, be positive. Three, just speak the truth. Wakesho, hi. Just speak the truth. Okay? Four, stay on your lane. Because when you invade other people's privacy, they will come for you. By staying on your lane, I mean be sure of what you are saying, avoid negativity, avoid battles that don't belong to you. Because online pia, when you start a fight or when you start a battle, you must be sure that you will fight it until the end. Hakunanga shortcut. Hakunanga mchezo, by the way. Wambea hoye. Wambea tuko ndani. Part gani wewe ilikubamba? Watu wamesema ile place ya ni kama pia ile place ya kudate pastor ilibamba wasee na hiyo place ya Bahati.
Mimi ni ile advice baby alikuwa anapea Hannah Benta. Hiyo ni advice nzuri. For a long time Hannah Benta has never got someone to just tell her truth. Truth, straight. But at times, but it is good that somebody like Baby even used the platform, to just speak to her as a sister. That was deep. Yeah. That was deep. That was deep, deep, deep. So, si mmeelewa guys. Be positive. I'm repeating, be positive. Kwanza watu wenye nimesikia kuna mtu amesema ati soon TikTok itaanza kulipa watu wenye wako na 1K plus followers. And I know 99.99% of my fans are TikTokers. So push your platform. Push your content. Do it in a very positive way. Be real, be genuine. Okay? Let even your fans know that you are real. Yes, definitely you'll be my friend. Yeah, I'm your friend. Thank you. Okay, guys. Nimesikia mtu akisema hivyo, na huyo mtu amesema hiyo ya kulipa TikTok ni sure bet, kwa sababu yeye ndiye alisema mambo ya Facebook, na si unaona Facebook wameanza kulipa. Yeah, I'm already your friend, Zafar. So wale mko na TikTok na uko na idea unataka ku create, do it. But again, do it in a very positive way. Do it. Guys, do it. Guys, online pays. That's all that I can tell you. It's up to you to wale watu, juu najua pia kuna wale watu hawapendangi mambo ya mtandao na kuna wale watu wanapenda mambo ya mtandao kabisa. Online pays. Yeah. We fanya kazi yako safi. Make sure uchokozani na mtu. Mtu akikosea unamwambia kwa uzuri, si kumtusi, si kumshoutia, because who told you that when you shout people listen? When you shout people don't listen. Right? Yeah, be nice. Be kind. Women online, let's support fellow women. Let's push fellow women to be better version of themselves. Let's do better, guys. You see? Let's push fellow women. Let's support. Be genuine, be real. We should stop hypocrisy. Mm? Tupendane. Na kama unajisikia hutaki kupenda huyo msee, usimfanyie kitu mbaya, usimhurt. Angeline, hi. Helen Kinywa, hi. Helen, nilikuona jana kwa umbea. Part gani ilikubamba? Guys, na mkumbuka after hapa ni kuwatch umbea. After hapa ni kuwatch umbea, guys. Angeline, hi. Hi Mima, hi Helen. Guys, and make sure you like this live stream. Hey, like tu. Sawa sawa guys. Nimesikia mtu akisema TikTok itaanza kulipa from watu wenye wako na 1K followers. Sasa do your part. You can build your own brand, not necessarily by causing a lot of chaos, but just by being you and doing you. Si ni ukweli? Eh. Tupendane. Mi sijawahi elewa mbona watu wanafighting online. Mi sijawahi elewa by the way. And you know I've been here online for quite some time. Na mi sijawahi elewa mbona watu wanafighting online. Mi sijawahi elewa by the way. So tuendelee kukua wa real. Victoria Mima ako kazi. And thank you so much guys for coming. Na Walombo to tukitoka hapa tunaenda kuwatch umbea kindly. Hiyo na nimechoka. Ndio hii asubuhi kuchoka. Si asubuhi, si inaelekea saa 6. Hii jua.
Inafanya mtu achoke haraka. Yeah, guys, so may God be with you all the time. I love the wisdom, knowledge, and understanding. May God be with you always. Amen, Angeline. That is super deep. Thank you so much, guys. Si rahisi, guys. Si rahisi online. Yeah, online si rahisi. Online kitu nimepata. Kuna kitu nimepata online. Wacheni wanitumie tu live stream kuambia. So you know I don't do live live every day. Kuna kitu nimegundua online. Ukitaka wasee wakupende, kuwa ule mtu wa kufight women. Ukianza kufight women kwa mtandao, people will love you. Like tuseme ukiona huyu mwanamke ni mbaya, ni mbaya, hastahili, hastahili, unamrusha mawe, unampiga. Like people will really love you. But it is not making sense. Not making sense, guys. Why should we hate when even God that created us is a God of love? You see? But nimegundua hiyo kitu. Yeah, I've been observing for months now. Nikaona wale watu wana fight women hapa kwa online space. Those people are loved. Eh? Watu wanapendwa. Yaani ule msee tu anakashifu. I am not saying that women are saints, but I am saying no. Alafu kitu ingine nimepata tena leo, nawapatia two notes live. Si number one, nimewaambia watu mko TikTok, sukumeni platforms zenu. Soon watu wako na 1K plus followers on TikTok wataanza kulipwa. Kitu ingine yenye nimegundua, ukiwa ule mtu wa vita online utapendwa, but it is not making sense. You know, it is not making sense. You know, women, that's why I love that part yenye baby alikuwa na advice Hannah. Because, you know, it is no longer about views, guys. It is about, you know, sisterhood. When you look at Victoria, you view her from a very positive perspective. Not necessarily that she's your sister, but you view her from that perspective of, you know, she's a strong woman, you know. You know, mpaka hata boy child wamejua women don't love one another. Boy child now are aware that women, we don't love one another. So boy child, when he want to attack girl child, he used the same girls to, no, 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 we can do better, right? Yeah, honestly, we can do better. We tengeneza platform yako ikuwe safi. Make sure utusi mtu. Make sure haufight mtu. Like just do you. Be you and do you. Respect your fans. Be willing to listen from your fans. Like when they tell you something, analyze that particular thing. Not necessarily that you will take in everything, but again, when they speak to you, or rather when they communicate, lend them that a hearing ear. That means like listen to them, uone our fans wanasema nini. They might be saying something. You see? Ni part gani ya umbea wewe ilikubamba? Niambie hapa sai. Mimi si nimewaambia yangu yenye imenibamba. Ni ile anapenda. Oh, ilinibamba sana. You know, people telling each other the truth. Wacheni waekee hapa hii maua nilete kitu. Sawa.
Watching Umbea. And thank you so much for the love. Thank you so much for the support. I will keep updating you. I'll keep updating you guys. Yeah, guys, see, thank you so much for coming. Thank you so much for the love. This was just a very short live, and I was just trying to catch up with you. From here, make sure you go back and rewatch Umbea, guys. And maybe leo, there is a video that I'll record and I'll put it up. And of course, thank you so much, my premium gang. Thank you so much for the love. Asanteni sana, guys. I love you so much. See you later. See you later, guys. See you later. Right? Yeah.